Ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alisema baa na maeneo ya burudani yatasalia kufungwa. Emmanuel To na mengi zaidi.
Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta imeendelea kuwanyima uhuru wa Kenya katika sekta ya burudani. Rais akisema kwamba hatua hiyo ni kwa nia njema, aidha akisema kwamba taifa litaendelea na utaratibu wa kafyu.
That the nationwide curfew that is currently in force between the hours of 9 p.m. to 4 a.m. daily be and is hereby extended by a further 30 days. The closure of bars and nightclubs shall continue for a further 30 days. However, the prohibition against the sale of alcohol by licensed hotels with residents is today vacated.
Kama njia ya kulegeza kamba kwa utaratibu maalum, rais alikuwa na haya kusema kuhusu mikusanyiko katika hafla za lazima.
Maximum numbers of persons permitted to attend funerals and weddings is reviewed upwards from 15 to 100.
Kadhalika, hoteli na mikahawa pia imeongezewa muda wa saa 1 kuhudumu, serikali ikiondoa makataa ya kuagiza nguo za mitumba kutoka ughaibuni. Rais Kenyatta pia alivunja kimya chake kuhusu tuhuma za ulaji rushwa katika mamlaka ya usambazaji dawa nchini KEMSA, akisema chuma cha waliochovya mali ya umma kimotoni.
The relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof.
Rais Kenyatta sasa ameagiza kufanywa mkutano katika wizara zinazohusika kupanga mustakabali wa taifa baada ya kivumbi cha korona.
Baada ya wiki 3 tutakuwa na mkutano mkubwa, tupange yale ambaye tutatekeleza baada ya hii jangwa kutupita.
Kwa sasa serikali imegeuza macho yake na kuanza kuangazia siku za baada ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Lakini hata kabla ya kisulisuli hicho kuweza kukamilika, Wakenya wanaombwa kuendelea kuwa waangalifu hata zaidi ili kushinda vita hivi ambavyo vinaendelea kupamba moto. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, ikiwa Kenya inaadhimisha miaka 10 tangu kuanza kutumiwa kwa katiba mpya, Rais Uhuru